Yes. Nimeona sahii Kenya penye tumefika kumechemka kila mahali, watu wanauliwa ovyo ovyo, serikali imeamua itasikiza kilio ya vijana, watu wanafanya tu takataka. Sahii Kenya naweza sema ni kama Holy Spirit imewatoka wa Kenya. Sahii Holy Spirit haiko Kenya, kwa sababu ukiangalia sahii hadi huwezi compare na maisha ya kale wakati wa Unye hapo nyuma. Unye ndio Uhuru Kenyatta. Sahii kumechemuka vibaya sana, yaani maGen Z wao watu wamekuwa fearless kwa sababu ya hali ya maisha. Unapata Gen Z anasoma vizuri, anahitimu, ako na PhD, ako na degree, ako na kila kitu, amesoma mpaka no school ahead. Lakini akimaliza shule, hii wakati anaenda kuknock maofisi, wakati anaendea maopportunities apate kazi, hapati kazi. Kwa sababu wazee ndio wamejaza ofisi, wazee hawataki kuretire waende ushago waachie vijana nafasi. Yaani wazee wamekuwa na tamaa kuliko watu wowote kwa hii dunia. Wamekuwa ni kama mbaba anang'ang'ania mapaja ya kuku na mtoto wake. Hivyo ndo venye wazee siku hizi wako, hivyo ndo venye wanasiasa siku hizi wako, hawajali kuhusu maslahi ya vijana. Vijana wanaenda tu maandamano wanakufa tu kiumalenge malenge kiukuku tu, hiyo hawajali. Badala hata walete solution, waseme vijana yenu, vijana wetu msiende kwa barabara tena, tupe hata wiki moja, wiki mbili, to create job opportunities. Kama tuta manage, tutaona venye tutawapatia pesa, ili tuone kama venye mnaweza jisaidia. Hiyo akili hawana. Hiyo akili ya hekima wanasiasa hawana. Kazi yao ni kuongea tu umafi, wakikuja kwa ground tuwapatie kura, na wao wakienda hapo tukishawapatia kenye wanataka, au wakifika huku wanatuona tu kama watu burukenge, watu kama useless. Na in life inatakanga ikwange you do me I do you. Unanisugua mgongo leo na kusugua mgongo kesho. Si ati mtu mmoja na anategemea mwenzake 24/7. Hakuna mtu mwenye ni Mungu hapa duniani. Kila mtu ni binadamu na tunategemeana. Watu inafaa wapendane, watu inafaa waishi kama wanadamu. Wanasiasa heshimuni vijana, na vijana pia wataacha kwenda maandamano. Mi according to me naona maandamano iko sawa. Hii maneno ya polisi kuua watu na abductors, kama hii maandamano yenye imepita. Watu walikuwa wanatembea tu na magari wakipiga tu vijana malisasi ovyo ovyo. Wengine mpaka walikuwa kwa nyumba, lisasi inaingia huko, unasikia lisasi imeingia kwa mdomo ya mtoto akiwa anakula ugali. Lisasi inaingia tu kwa mdomo yake. Sasa unaona ujinga kama hizo ndo hatutaki. Mwingine alikuwa gym. Lisasi inatoka from nowhere, kutoka kwa bunduki ya polisi. Polisi burukenge ambaye asiyejua kazi ya silaha, asiyejua venye anapaswa kutumia silaha vizuri, anapiga tu malisasi kiumalenge malenge, kiumandazi mandazi. Lisasi ikaenda ikapata mwenye ako kwa gym na hivyo ndo alikufa. Na ndo ujue kifo haichagui. Hii maandamano yenye imepita kuna watu wengi wenye walikufa na walikuwa watu innocent, hadi hawakuwa wanaenda kwa maandamano. Na sisemi wenye wanaandamana wapigwe malisasi. Dawa ya wananchi ni kusikizwa. Weakness ya wananchi ni kusikizwa na viongozi. Si kuabductiwa, sio kuuliwa, sio kuwa threatened. Akili kama hiyo viongozi bandia hawana. No, anytime umeona umekufa ujue hiyo ni furaha ya wanasiasa. Hiyo damu naona kuna venye wana benefit ukikufa. Huwezi jua lakini utajua tu. Kuna venye ukikufa wana benefit. Kuna mtu atatajirika na hiyo damu yako, kuna mtu ataongezwa cheo. So, ni jukumu la wananchi pia, mkienda maandamano mwache kupora mali ya umma, usiibie mwenzako. Jua mwenye unaibia mali yake ni mtu tu kama wewe, yeye pia alitoka pale chini akang'ang'ana ndio akafika hapo. Wewe na unaona umrudishe tena kwa ile hali ya umaskini penye alishatoka kitambo. Wewe pia ng'ang'ana kivyako, kama Mungu atakutumia mtu akubariki akusaidie, ama Mungu atakupea hekima uweze kujisaidia pia iko sawa. Usiharibu mali ya mtu, hiyo si mali ya mwanasiasa, hiyo ni mali ya mwananchi kama wewe. So unapora mali ya mtu, je akidecide kwenda kwa mganga ama decide kukuwinda yeye mwenyewe, upoteze tu uhai wako tu hivyo. Maandamano iko sawa, lakini kuibia watu hiyo na kupiga watu na kuabduct watu na kuua watu, hiyo nao si sawa. Hiyo tumekataa.
Kwa hivyo serikali ya Kasongo Kaongo, sijui mtaisikia kilio ya vijana lini. Sijui kama tutaongea mpaka Yesu arudi. Vijana hawana kazi, watu wamesoma wamekaa kwa nyumba yao. Unapata kijana amesoma vizuri na bado ako kwa nyumba, amekaa kwa nyumba na mzazi wake. Mpaka mzazi anaweza dhani kwani nilisomesha kondoo. Kwani huyu mtoto wangu mwenye nilisomesha, nilimsomesha akuje akae kwa nyumba na mimi. Ina extend mpaka wazazi wengine wanasema heri ningezaa mkate nikule. Sa unaona watu hawana kazi. Kuoa imekuwa shida, kudate imekuwa shida, wasichana wakifocus na mwenye ako na pesa na hawapati, wanafanya umalaya. Vijana pia wakitafuta kazi na hawapati, wanafocus kwa kuvuta bangi, kutumia mihadarati, kufanya wizi. Na sisemi mtu wote afanye hizo mayouth, sisemi mtu wote afanye hizo ujinga ati juu hakuna kazi. Ng'ang'ana venye unaweza, kama utakufa uking'ang'ana, hiyo itakuwa sawa, kwa sababu najua utalipwa, hata kama utalipwa mbinguni. Lakini tujaribu tung'ang'ane ng'ang'ane kidogo, tuachane na bad companies, maneno ya kuiba, tuachane nayo. Na viongozi msikize wananchi. Hatutaki kuona vijana, watoto wa watu wanarudi kwa barabara wakiuliwa. Sahii wamama wengi wanalia, watu bado wanatafuta watoto wao wenye walikuwa abducted, wenye waliuliwa, bado hawajai kuwa compensated. Na vitu kama hizo wanasiasa hawaoni na wako na polisi. Kazi yao ni kutuua, kutudanganya, kututengea na bado wanauana wenyewe kwa wenyewe. Viongozi sikilizeni vijana na muwape suluhisho, muwape hopes, au pia waishi ili wakuwe viongozi wa kesho, si kuwaua mapema. Itakuwa furaha yao vijana kila siku wanaenda maandamano, wanarudi barabarani na hawasikizwi. Weakness yao vijana ni kusikizwa na kupewa kazi. Hatutaki tukuwe na nchi ambayo iko na vurugu kila mahali. Juu ikiendelea hivi, hapo Kenya sioni, hapo nyuma sio, hapo hivyo miaka zijazo sioni kama tutakuwa na Kenya. Hii itakuwa tu ni nchi ya vita na inaanzanga tu hivi polepole. Inaanza hivi polepole mpaka inakuwa kubwa. Watu wanapigana, watu wanauana. Mpaka inaweza fika ile extent yenye sasa watu wanabeg kwa serikali iwasaidie. Ile serikali yenye ilikataa kuwasikiza kitambo, kumechemuka mpaka watu watakuwa wanalilia wanasiasa wawasaidie. Na hatutaki tuende kwa hiyo mkondo. Tunataka kila mtu asaidie mwenzake kwa saa hii bila kulala upande moja sana. Kwa hivyo waandamanaji wasipigwe marisasi, kila mtu heshimu mwenzake. Enda maandamano vizuri na urudi kwako vizuri. Abductors wacheni kuua watu, polisi wacheni kuua watu. Watu wacheni kupora mali za wenzenyu na wanasiasa msikize wananchi. Asanteni.